So yani bila kupoteza muda tuangalie game liko vipi yani, kwa sababu teaser tumesubiri kwa muda mrefu.
Wilson. Thanks for coming in.
Well, thank you for the invite, sir. I have to admit, I'm still getting used to the new look.
They said lose the mustache or lose the election. You and I haven't always agreed in the past, but I want to make another run at making Captain America an official military position.
And if we disagree on how to manage a situation, then what happens?
Work with me, Sam. We'll show the world a better way forward.
Sir, your inner circle's been compromised. Either you can't see that, or you don't want to. What if it's a trap?
Global power is shifting. You're just a pawn.
You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
You're right. I'm not.
Kwanza kabisa ni teaser yetu kuna vibe fulani vimetupa, yani vibe kama za White House Down kama ushawahi kuicheki movie, na vile vile kama movie ya Olympus Has Fallen kama ushawahi kucheki movie. Kwa ni vibe ambazo nazipata kupitia hii teaser. Na vile vile pia kuna swali kubwa kabisa la kujiuliza ni nani ambaye anataka kumpindua rais wa Marekani au nani ambaye anataka kumuua rais wa Marekani? Yaani kuna nguvu gani iko nyuma ambayo inataka kumuua rais wa Marekani na kwa sababu zipi yani, umeona. Na vile vile pia tumeona hapa kuna scene, kuna huyu Captain America wa kwanza kabisa, umeona, anaitwa Isaiah Bradley kama mnamkumbuka, umeona alikuwa na mpango wa kumuua rais hapa. Sasa hatujui kwa nini anataka kumuua rais. Je, ni yeye kweli huyu au atakuwa ni Skrull? Umeona, sababu tunafahamu kabisa katika ulimwengu wa MCU kuna uwepo wa Skrull vile vile. Kwa hiyo shangaa huyu Isaiah Bradley akawa ni Skrull, umeona. Vile vile tunafahamu kuwa yani historia ya Marekani haikumfanyia vizuri Isaiah Bradley kipindi kile wanafanya experimentation za kutengeneza nini kama dawa fulani hivi, umeona, ambayo ilikuwa inatumika kutengeneza masuper soldier yani, umeona. Sababu tunafahamu kabisa yani Captain America wa kwanza hakuwa Steven Rogers, alikuwa ni Isaiah Bradley. Kwa hatujui kitu gani kile, yani kitu gani ambacho walimfanyia Isaiah Bradley ikafikia hatua akataka kumuua rais huyo. Kwa hiyo kitu pia tukifahamu. Na vile vile pia katika sini yetu tumesikia sauti ya Sebastian Stan. Sasa kwa washikaji ambao walicheki movie ya Incredible Hulk ya kwanza kabisa ile, tunafahamu nini nafasi ya Sebastian Stan, umeona, katika kutengeneza Incredible Hulk, umeona. Na vile vile tunafahamu kwamba yani katika hii movie yetu au katika mfululizo wa movie za MCU tunafahamu kwamba rais wa Marekani sasa hivi ambaye ni Thaddeus Ross atabadilika na kuwa nani, kuwa Red Skull, umeona. Kwa sababu hatujui yani nini, atabadilika na kuwa Red Hulk yani. Kwa hatujui sasa nini nafasi ya Sebastian Stan katika hii movie yetu hii. Je, kuna ushirikiano wote kati ya Sebastian Stan pamoja na rais wa Marekani huyu Thaddeus Ross? Ni kitu ambacho hatukijui yani hadi sasa. Na vile vile pia ni tumeona hapa Thaddeus Ross, unaona, ana mpango fulani hivi, umeona, wa kumtumia Sam Wilson kama Captain America, na mpango unavyoonekana ni mpango mmoja wa kisiasa yani. Kwa hatujui sasa ni jamaa ana mpango gani. Na vile vile pia ni hadi sasa tunamfahamu vizuri Sam Wilson ni mtu wa aina gani yani. Yani kuanzia movie ya Captain America ya kwanza mpaka movie ya Captain America ya tatu pamoja na movie zote za Avengers, na vile vile pia tulimfahamu vizuri Sam Wilson kupitia ile TV show inaitwa Falcon pamoja na Winter Soldier yani, umeona. Kwa inavyoelekea sasa Movie yetu inavyokwenda huku, yani ule mpango au mtazamo wa Sam Wilson utakuwa tofauti sana na mtazamo wa rais wetu wa sasa hivi wa Marekani ambaye anaitwa Thaddeus Ross yani. Kwa sasa tujue sasa yani moja kwa moja ni movie yetu itaelekea sehemu gani. Ila nitatulia sasa siku ya leo, nitakaa chini, nitaangalia tena hii teaser yetu, baada hapo tutaanza kuvunja vunja yani. Yani kila kitu ambacho tumekiona hapa, sababu kuna character nimeiona nadhani ilikuwa katika Falcon the Winter Soldier yani. Kwa tutaangalia kila kitu yani. Vile vile pia katika teaser yetu kuna character mpya tumeziona yani. Umeona? Kwa tujue sasa kila character ita play part gani. Umeona mpaka hapo yani. Kwa hiyo inavyoonekana yani hii movie yetu yani itakuwa na issue kibao za maespionage yani. Yani maespionage yale, yani watu ndani kwa ndani wanataka kupindua nchi. Yani itakuwa ni issue pana yani, itakuwa ni issue pana yani. Na kama tunavyofahamu pia katika movie nyingi za espionage yani kuna taasisi ndani ya taifa ambayo inakuwa inafaidika na vitu fulani yani. Kwa hiyo tusubiri tuone yani, nikipata nafasi mimi nadhani usiku wa leo nitatulia, nitaangalia kwa mara pili, baada hapo tutavunja vunja ile full breakdown vitu gani ambavyo tumeviona na vitu gani vya kutarajia katika movie yetu hii. Kwa breakdown inayofuata ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.